Ni mafunzo ya mfumo mpya wa uombaji fomu ya uunganishwaji umeme NiConnect kwa wakandarasi pamoja na wateja yaliyoandaliwa na shirika la umeme TANESCO mkoa wa Tanga, ambapo afisa uhusiano na wateja wa shirika hilo anaeleza namna mfumo huu utakavyosaidia katika swala zima la kuondoa urasimu.
Lengo la NiConnect, tumeweza kuwaonyesha njia ambazo mteja anaweza kupata fomu ya awali kwa kupitia mfumo wetu mpya wa NiConnect. Na tumezielezea njia nne kama zilivyo. Unaweza kutumia web, lakini unaweza kubofya kwa kutumia kiswaswadu, lakini pia unaweza kutumia ukaja ofisini kwetu. Kwa hiyo tumeweza kuelimishana juu ya hizo huduma ambazo zinapatikana kupitia namna ya kuweza kuwasiliana na sisi na kupata huduma ya NiConnect. Lakini kubwa zaidi ambalo kwa kweli ni furaha iliyoje na wakandarasi wamefurahia ni pale ambapo tumegundua NiConnect ndiyo mfumo sahihi au njia sahihi ya kukomesha vishoka. Leo ndio siku ya mwisho ya vishoka, kwa sababu mfumo wetu huu sasa ni mteja mwenyewe anakonektiwa na TANESCO moja kwa moja. Hakuna tena mtu wa kusema unisaidie, hakuna tena kugonga mihuri ukiwa chini ya mti, hakuna sijui nini. Sasa hivi ni kuhakikisha anamchagua yeye mwenyewe anayemtaka, mkandarasi anayemtaka. Na katika mfumo huo huo tumeweza kukubaliana na wakandarasi kwamba na wenyewe watahakikisha wanafanya kazi kulingana na taratibu na sheria zilivyo bila kuathiri wateja wetu.
Aidha, Amon ameeleza namna walivyoweza kuboresha miundombinu ya utoaji huduma kwa wateja wao.
TANESCO Tanga tumefanya mabadiliko makubwa katika utoaji wa huduma, hasa kwenye mawasiliano. Tumeongeza wigo wa kupata taarifa za wateja wetu kwa kupitia namba moja ambayo tunaisema ya mkoa ambayo ni 027 21 60 500. Ukitoa taarifa hiyo, na kwa sasa kwa jinsi tulivyoboresha, hakuna siku ambayo utaniambia hatupatikani, kwa sababu kama umepiga kwa lengo la TANESCO Tanga ikakuta iko busy, itakupeleka Korogwe, itakupeleka Pangani, itakupeleka, utapokelewa na utasikilizwa na utatatuliwa tatizo lako. Lakini kubwa zaidi katika maelezo pale, sasa hivi huna haja ya kusema labda token zimekataa kupatikana na nini. Pale pale tumekuonyesha namna token zinavyoweza kuingia. Kama zikikataa kuingia, unabonyeza namba 4 inakwambia kwa matatizo ya mita fanya 1 2 3. Kwa hiyo unaweza kutatua mwenyewe matatizo bila kufanya nini? Bila kufika TANESCO.
Kwa upande wao, wakandarasi walioshiriki mafunzo hayo wamelipongeza shirika kwa kuanzisha mfumo wa NiConnect, ambapo wameeleza ni kwa namna gani utakavyowarahisishia katika majukumu yao.
Mfumo wa Connect ni mzuri, ni mzuri tena nzuri sana. Nisema tu sasa kwa sisi tuliokwenda umri kidogo tupate namna nzuri ya kuweza kutuelimisha namna ya kutumia hizi kompyuta na hivi vishikizo vyenu hivi vizuri, lakini kwa kweli ni nzuri. Na mtindo uliokuja nao huu nafikiri utakuwa dawa ya vishoka. Vishoka wanasumbua. Kwa namna ilivyokuja hii ya password, nafikiri kama si kuwaondoa itasaidia.
Inapunguza kwa watu wa TANESCO kukusanya fomu mtaani na kuwaletea na yaani kwa mfano mtu anaenda mtaani, akifika mtaani anambia mimi ndio ninayekusanya fomu. Kwa hiyo waendelee kuboresha zaidi.
Naomba itiliwe mkazo. Na sasa hivi kama itatiliwa mkazo kweli kwamba mtu akikuletea kandarasi akiletewa fomu nje ya utaratibu wa password, achana nayo. Na hapo juu asitoe fomu bila password. Kama si mfumo huu, mimi nilikuwa napendekeza kwamba application form aje achukue contractor mwenyewe, mteja mwenye nyumba aje achukue agreement form, completion certificate aje achukue kandarasi mwenyewe, asitume wakala. Hiyo hapo inakuwa ndio mfumo huu sasa umekuja password. Na sisi makandarasi nao tukishapewa zile passcode zetu tusikubali kumpa mtu.